Amka na BBC. Na katika Amka na BBC asubuhi hii, Wizara ya Sheria ya Marekani imemteua mwanasheria maalum kuchunguza suala la namna ambavyo rais wa nchi hiyo Joe Biden alivyoshughulikia nyaraka za siri za serikali. Ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch inaonyesha kwamba demokrasia imeminywa nchini Rwanda, huku watoa maoni yao juu ya serikali wakiishia mikononi mwa vyombo vya dola. Na gumzo leo tunageukia michezo, tunauliza nini hasa hupelekea baadhi ya wachezaji wa timu za Afrika kudanganya umri katika baadhi ya mashindano.
Shida kubwa ambayo tuko nayo kama nchi za Afrika ni kutamani sana kufanikiwa kwa haraka bila kufata mchakato ambao unaweza ukatufanya tukafanikiwa.
Ijumaa Januari 13, msikilizaji karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah aweze kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Wizara ya sheria ya Marekani imemteua mwanasheria maalum kuchunguza jinsi Rais Joe Biden alivyoshughulikia nyaraka za siri za serikali tangu alipokuwa makamu wa rais. Hapo awali Rais Biden aliwaambia waandishi wa habari kwamba awamu ya pili ya nyaraka za siri za serikali zilipatikana katika karakana yake nyumbani kwake Delaware, na ya kwanza ilipatikana katika ofisi yake huko Washington. Lorraine Levinson, profesa wa sheria na mwendesha mashtaka wa zamani wa shirikisho, amesema kuonekana kuwa na tofauti mkubwa katika matukio ya kupata nyaraka hizo mbili za siri za serikali.
With regard to the Biden documents, what we know is that they appear to have been immediately turned over once they were located.
Likija suala la nyaraka za siri za Biden, tunachojua ni kwamba zinaonekana kuwa zilibadilishwa mara moja zilipopatikana.
That's not true for the documents that were found at Mar-a-Lago, nor does it appear at this stage that there had been any false representations regarding the documents Biden had.
Hiyo si kweli kwa nyaraka ambazo zilipatikana huko Mar-a-Lago. Wala haionekani katika hatua hii kwamba kumekuwa na uwasilishaji wowote wa uongo kuhusu nyaraka ambazo Biden alikuwa nazo, na bila shaka kulikuwa na wasiwasi kwamba hiyo ilifanyika huko Mar-a-Lago.
And of course, there was a concern that that had happened at Mar-a-Lago.
Shirika la fedha duniani IMF limesema kuwa inazidi kuwa na wasiwasi kwamba nchi nyingi zenye kipato cha chini ziko katika hatari ya kushindwa kulipa madeni kutokana na kupanda kwa viwango vya riba. Naibu mkurugenzi kwenye masuala ya mikakati Mark Flanagan amesema kikubwa cha deni kinahitajika kulipwa katika miaka 5 ijayo na uwezo wa mataifa maskini zaidi kufanya malipo yao ulikuwa ni mdogo. Flanagan ameongeza kuwa iwapo mgogoro wa madeni wa kimataifa utatokea, watu bilioni 1 wanaweza kukabiliwa na uhaba wa chakula, huku kukiwa na wito mkubwa kwa wakopeshaji binafsi kulipa madeni yao. Umoja wa Falme za Kiarabu umetangaza kuwa mkuu wa kampuni yake ya kitaifa ya mafuta ataongoza mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ambao utafanyika mwezi Novemba mwaka huu. Al Jaber pia ni mjumbe wa mabadiliko ya tabia nchi katika eneo la Imarati. Ofisi yake imesema itachukua jukumu kuu katika kujenga maafikiano katika mkutano wa COP 28. Na hatimaye ni kwamba kundi la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lenye makao yake makuu mjini New York linasema dunia inahitaji viongozi wapya kukabiliana na dhulma baada ya mwaka mmoja wa migogoro kuanzia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine hadi ukandamizaji wa Taliban nchini Afghanistan. Akizindua tathmini ya kila mwaka ya kundi hilo, kaimu mtendaji mkuu wa kikundi hicho Tirana Hassan ameangazia kile alichokiita kushindwa kwa Rais Biden kuwajibisha Saudi Arabia kuhusu rekodi yake ya haki. Tirana ameshutumu Pakistan kwa kufanya kampeni ya uchunguzi wa Umoja Mataifa huko Kashmir, lakini kuzuia juhudi kama hizo kwa niaba ya Waislamu wa Uyghurs nchini China. Hii ni BBC.
Nam ni muhtasari wa habari za dunia huo uliowasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Karibu, mimi ni Skola Kisanga. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch katika ripoti yake kuhusu haki za binadamu duniani kwa mwaka 2022 linasema jukwaa la siasa limefungwa nchini Rwanda na kwamba kuna waandishi wa habari, wachambuzi na pia wanasiasa ambao wamefungwa kwa kutoa maoni yao. Serikali ya Rwanda haikujibu ombi la BBC kutoa maoni yake kuhusu ripoti hii, lakini kuhusu shutuma hizo awali ilisema kwamba mahakama zake ziko huru na hazina upendeleo. Zaidi na Yves Bucyana kutoka Rwanda.
Ripoti hiyo inayohusu haki za binadamu katika nchi zaidi ya 100 mwaka 2022 inasema kuwa nchini Rwanda wapinzani wengi wametiwa gerezani, wengi wao wakituhumiwa au kuhukumiwa kwa uhalifu wa kugushi. Inamtaja mwandishi wa habari Theoneste Nsengimana ambaye alikamatwa kwa ajili ya kujiandaa kuandika habari za watu wanane walioandaa kile kilichoitwa siku ya Ingabire, ambaye ni mpinzani wa serikali kutoka chama cha Dalfa Umurinzi ambao walifungwa jela. Kulingana na Human Rights Watch, ripoti hii inatokana na utafiti wa wanaharakati wa haki za binadamu kuhusu usawa wa haki za binadamu ndani ya nchi. Ripoti hii inagusia pia kesi ya Bwana Christopher Kayumba aliyekuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Rwanda, kesi iliyoanza Septemba mwaka jana. Inasema kuwa amefungwa na kutuhumiwa kubaka wanawake ambao walimshtaki muda mfupi tu baada ya yeye kutangaza kwamba alianzisha Jukwaa la Demokrasia la Rwanda, chama cha siasa ambacho kinapinga serikali. Kadhalika, Bwana Jean Bosco Nkusi aliyekuwa msimamizi wa sekretariat na kampeni za chama hicho, naye alifungwa muda mfupi baada ya kuanzishwa kwa chama hicho na kufunguliwa mashtaka ya makosa ya kugushi nyaraka na kuunda shirika la uhalifu. Mnamo mwezi Aprili mwaka jana alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Human Rights Watch inaripoti kwamba wanahabari wengine na watoa maoni kwenye tovuti kama vile YouTube wamefungwa jela kwa kuripoti dhuluma zinazofanywa na vikosi vya usalama, ikiwa ni pamoja na kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria, mateso na mauaji au kukosoa chama tawala. Vilevile, ripoti hii inarejea kesi za Yvonne Idamange, Aimable Karasira, Dieudonne Niyonsenga maarufu Cyuma Hassan zilizotajwa mwaka jana. Mahakamani walishtakiwa kwa makosa mbalimbali kuanzia kugushi nyaraka, kukana mauaji ya kimbari au kuchochea mgawanyiko miongoni mwa wananchi. Bi Idamange alihukumiwa kifungo cha miaka 15 jela na Cyuma Hassan akahukumiwa miaka 7 jela. Kuhusu kufungwa kwa wanahabari hao hapo awali, msemaji wa serikali ya Rwanda alisema kuwa mfumo wa mahakama nchini Rwanda ni wazi na usio na upendeleo kwa kuzingatia sheria za nchi na matakwa ya nchi za kikanda na dunia.
Taarifa Kive Buchana. Rais wa Marekani Joe Biden anakabiliwa na maswali magumu. Hii ni baada ya kubainika kwamba nyaraka nyingine za siri za serikali zilibainika na kuhifadhiwa ndani ya karakana, huku wizara ya sheria nchi hiyo ikimteua mwanasheria maalum kuchunguza suala hilo. Mkurugenzi.